Chai yako yote utakayokunywa lazima ichanganywe na 4A9.
Ndio.
Sinywi bila kuchanganya 4A9.
Sawa. Nilikuja hapa asubuhi niliwaambia hivyo hivyo, nikaambia Dr. Msema nichanganyie, wakaweka.
Uliweka 4A9?
Waliweka, nadhani ya mchana hii sikuisikia kabisa ile nani. Ila asubuhi nilisikia kabisa. Maana alikuwa anasema saa ingine hamna, akasema
Nini hamna?
Wakasema dawa yenyewe sijui kama ipo, wakasema sawa, baadaye wakaiangalia wakaikuta. Wakaniwekea. Ya mchana hii ndio kidogo. Naona limao lilikuwa lingi.
Unapigaga picha vipimo vyako?
Eh.
Hebu tizama hichi cha leo na hicho cha nyuma kina tofauti gani?
Cha tarehe 29.
Tarehe 29 na hichi cha leo.
Cha 29 hichi hapa.
Ndio tizama hichi na tizama na hicho, tofauti yake ni ipi? Tizama mwenyewe, maana mimi nimechoka, nataka kufanya kazi huko.
Kiko sawa. Kiko sawa hivyo hivyo. Kama tarehe 29 na hivyo.
Iko sawa?
Iko sawa.
Sasa ya pili si ungekunywa bila 4A9.
Ndio.
Inabidi Jumanne tupumzike, kesho Jumatatu. Jumanne Mungu akipenda uje asubuhi.
Sawa.
So hii inakubaliana na 4A9 ili tuweze kutumia asubuhi na mchana.
Sawa.
Kila baada ya muda. Subiri dakika moja tupige picha ili tu.
Sawa.
Lakini vizuri kuondoa pressure.
Ndio.
So, kabla tujaweka damu kwenye kipimo, kwambia damu yako bado haija. Ukitoboa mtu ukiona damu inapanda kwa spidi, hiyo pressure iko kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo zile hormones zinaweza zikareact. Kwa tunahangaika na HIV, kumbe ni hiyo. Kwa jaribu kuwa normal.
Sawa sawa.